قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: لا تجالس أهل الأهواء, usikae na watu wa kufuata matamanio, yani ahla albid'a, fa inna mujalasatahum mumridatun lilqulub, kwani kukaa na watu wa bid'a ni jambo linaloleta maradhi katika moyo. Maradhi ya shubuhat ni maradhi mabaya sana yakiingia katika moyo wako. Naweza kumwona hata baadhi ya vijana wanaojinasibisha na sunna, aweza kukaa mtu jisali zima msikiliza mubtadi, kisha akwambia vipi hizi shubha tutazijibu vipi? Nani aliyekuambia ukae msikilize? Hatujakwambieni msikae na watu wa bid'a? Hatujakuambieni msiwasikilize watu wa bid'a? Sasa ukae wewe jisali zima msikilize, kisha zile shubuhat ambazo shubha wahia hata hazina yani hazina nguvu yoyote, kwa sababu ya uchache wa ilmu, mtu hajui majawabu, aanza kusumbua. Sasa itakuwaje? Nitamjibu vipi? Ulimsikilizisha. Kwa nini ulimsikiliza? Ikiwa una jisali moja la kumsikiliza mzushi, si uliweke tu kwenye darasa za ilmu usikilize. Wamejaa walinganizi wa kisalafi, utamaliza lini wewe darasa za masalafi? Wanafunzi na wana wa vioni juu. La tujalis ahla al-ahwa fa inna mujalasatahum mumridatun lilqulub. Hama neno Ibn Abbas. Qala Abu Nuaim rahimahullah: دخل الثوري يوم الجمعة فإذا الحسن ابن صالح ابن حي يصلي. الإمام الثوري رحمه الله katika immatul hadith min as-salaf aliingia msikitini siku ya Ijumaa, akamuona Al-Hasan ibn Salih yuwasali, na huyu jamaa ni jikhariji kubwa ile, na swala yake aiswali kwa khushu' sana. Qala au faqala al-Imam al-Thawri akasema, na'udhu billahi min khushu'i an-nifaq, najilinda na Allah kutokamana na khushu' ya kinafik. Wa akhadhana alayhi fatahawala. Maonaje kama maneno haya akayasema mtu wa leo, mfano kwa mtu wa bid'a, achukuliwa vipi? Ama ayasikie maneno haya mtu katika wale hum rijal wa nahnu rijal, maneno si maneno ya watu tu wale, basi watu wamfanana na wewe, pengine wewe mwimbaji, pengine wewe mwingine sijui vituko gani, pengine wewe kadha. Sema watu tu. Chukulia salaf ambao Mtume swalla sallam amesifu zile qurun, na amali ya salaf ni amali inayofungamana dini, watu waliokuwa karibu na mishkati nubuwa, kama una mtu azungumza kuhusu wao na maneno kama haya. Qala Abu Nuaim rahimahullah: ذكر الحسن ابن صالح عند الثوري، هو بوانا alitaja kwa Imam الثوري، فقال: ذاك رجل يرى السيف على أمة محمد صلى الله عليه وسلم، أي من الخوارج. يعني بمعنى هو bwana aona yajuzu kutoka kwa upanga dhidi ya ummati Muhammad, yani dhidi ya kiongozi anayetawala Waislamu. Kwa hili kwa haikuangaliwa khushu' yake katika swala wala nini, lakini walikuwa wakali dhidi ya watu wa bid'a. Yani lau kama utatizama huu ukali waliokuwa nao, sioni kama sisi tufika chochote wakati huu. Watu wa sunna wafika kweli? Laini tu, madhaifu. Qala Muhammad ibn al-Hasan ibn Harun al-Musili rahimahullah: سألت أبا عبد الله أحمد بن حنبل عن قول الكرابيسي نطقي بالقرآن مخلوق. الكرابيسي هذا معتزلي، أسمع tamko langu kwa Qur'ani limeumbwa, lakini yeye akusudia kwa Qur'an ni makhluq. Sasa Muhammad ibn Hasan ibn Harun al-Musili amuuliza al-Imam Ahmad rahimahullah, Faqala li Abu Abdullah, Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal akamwambia, iyyaka, na kuonya wewe, iyyaka wa hadha al-Karabisi, na kuonya wewe na huyu Karabisi huyu, na kuonya wewe na huyu bwana, la tukallimhu, usizungumze naye huyo, wala tukallim man yukallimuhu, wala usizungumze na anayezungumza naye. Imamu Ahli Sunna asema maneno haya, al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Tena asema arba'a marrat au khamsa marrat, akarejelea mara 4 au 5, anirejelea maneno haya, iyyaka iyyaka wa hadha al-Karabisi la tukallimhu wala tukallim man yukallimu. Unajua mahizbi wakitaka kuwafanya watu wasifuate mfano wa hizi athara huwaambia nini? Hii ni wakati wa Ahmad ibn Hanbal ule kulikuwa kuna bid'a kubwa kubwa, kulikuwa kuna Mu'tazila, kuna Jahmiya. Hivi yaingia akilini kuwa wakati wa Imam Ahmad kuna bid'a kubwa alafu leo ziko ndogo? Hebu tizama wewe ile hali ya watu walivyo mbali na ilmu ya dini, eti hao watakuwa wana ubora kuliko wale watu wa kule nyuma. Kule bid'a ziwe nyingi, sasa ziwe kidogo. Hivi ni ya kweli haya? Wallahi si ya kweli. Anayekuambia maneno haya amekudanganya. Bali sisi twajua kuwa Anas ibn Malik atuambia fa innahu lan ya'tiya yawmun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alayhi wasallam. Kule kulikuwa na wema wengi, na kila watu wakisonga mbele zile bid'a zazidi kuwa nyingi, kwa sababu watu wazidi kuwa mbali na ile nuru ya utume aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nuru ya da'wa aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila masiku yaliposonga mbele watu wakazidi kuwa mbali na ilmu. Kwa hivyo leo maneno haya yafaa yatumike zaidi kuliko wakati ule. Usidanganywe ukaambia hii wakati ule. Hasa muangalie huyu anayekuambia hivyo, hizo bid'a za sasa azikataza, ama sio hawa ambao huwaambia watu kuwa hile ni bid'a ndogo tu, hizi bid'a ndogo ndogo zisitugawe. Kuna bid'a ndogo wakati Mtume fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Kuna cha udogo hapo, kitu ambacho chapeleka watu ndani ya moto wa jahannam, waliyadhu billah.